Nikiwapata ambao watakuwa wako tayari nitawaleta.
Mimi nimefunga mlango wa sehemu moja. Naweza nikupa dawa ya kuflashi tu, lakini kukucheki kama mimi ni zaidi ya mwaka au miaka 2.
Ndiyo.
Naweza nikakucheki maisha ya uraiani nje ya hapo. Lakini sasa kama tumekaa miezi yote hiyo virus hamna kipimo, na wewe ndio unasema umetoka huko wamekwambia huna. Sasa tunafanyaje dada yangu?
Mimi namshukuru Mungu, nimefurahi.
Mradi wao wenyewe wamekiri huna.
Na mimi nilikuwa na kipimo kinaonyesha, na mimi nilikuwa nasubiri siku, na mimi kama wanaotoka ofisini kwako humo wanatoka wanacheka, na mimi nilikuwa nasema kuna siku itatokea, lakini namshukuru Mungu imetokea na mimi natoka nacheka.
Basi ni jambo zuri la kumshukuru. Kikubwa tumshukuru Mungu na tuwe makini tu, tusirudi tulipotoka.
Nashukuru baba.
Hilo ndio jambo muhimu.
Nitajitahidi sana dokta. Mungu akubariki, akupe maisha marefu.
Jitahidi.
Tunakuombea kwa kweli, changamoto ni nyingi, lakini tunaomba, si kama wanadamu hatuwezi, Mungu ndo anayejua kututetea, kwa sababu anajua jinsi unavyotusaidia.
Mungu ndio kila kitu. Si jambo dogo kuishi miaka 25
Nilikuja na kijana wangu hapa nilikuonyesha.
alikaa nje nakumbuka, sidhani hakuingia ndani.
Yaani nimekuja kumwambia hii juzi alipotoka chuo. Alikuwa anasoma nje ya nchi, nilikuwa sijawahi kumwambia
Kwa kipindi chote alikuwa hai.
chote. Yaani naishi naye namlea na najitahidi tu mwanangu asipate maambukizi. Nilikuwa naogopa nikimwambia bado akili ndogo anaweza.
Ndogo anaweza akakosa raha.
Sasa juzi nikamweleza, nikamwambia na twende kwa dokta. Nimeamua kutoka huko hospitali nilipokunywa dawa nyingi, naamini ninapoenda nitapona. Akaniambia sawa mama, basi twende. Alilia sana siku ya kwanza, lakini nikamwambia wewe mwanamume, lolote sio likanitokea wakati huu ukasema mamangu karogwa sijui nini,
Mm. Mm. Mm.
lakini na imani ninapoenda mimi nitapona.
Mm. Sawa sawa.
Nafikiri leo itakuwa siku ya faraja sana kwangu.
Kwake itakuwa siku ya faraja. So una majibu mawili, una majibu ya huko na una majibu ya huko kwetu.
Mimi majibu huku ndo naamini sana. Mimi majibu ya hizo hospitali zetu hapa.
Stari zetu siasa zimekuwa nyingi.
Sasa
Siasa kwenye afya za watu zimekuwa nyingi sana.
nakushukuru dokta, labda kitu gani ambacho natakiwa kuendelea kutumia labda
Mi ushauri wangu, vyakula hivi tunavyokula, unajua sisi tunapenda sana kuungaunga vya mafuta.
vya mafuta?
Mi ningeomba ujichemshie tu mchemsho.
Sawa.
Vyakula vya ambavyo havina makorokoro mengi.
Ndio.
Huo ndio ushauri wangu.
Nashukuru na napenda.
Vyakula vya mchemsho mchemsho ni vyakula vizuri. Ama vyakula tunaunga mpaka tunaona mchuzi hauonekani, naomba ungeachana nayo.
Ndio. Nashukuru dokta. Nashukuru sana kwa kweli.
Haya, kila la heri dadangu.
Mungu akubariki.
Mungu atukutanishe tena. Asante sana.
Lakini mimi sina kikubwa cha kukulipa kwa ulichonifanyia. Upate tu hela ya kula mchana.
Haya, asante. Haya, hii tupo hapo.